Kufuatia misururu ya maandamano ya wahadhiri na wafanyikazi wa bewa kuu la chuo kikuu cha Moi mjini Eldoret, chuo hicho kimefungwa kwa muda usiojulikana huku wanafunzi wakipewa makataa ya hadi saa 6 leo mchana kuondoka chuoni humo. Wahadhiri hao wamekuwa wakiandamana kulalamikia kutolipwa mishahara, kutotekelezwa kwa mkataba pamoja na usimamizi mbaya wa chuo hicho. Hapo jana uongozi wa chuo hicho ulidai kuwa haungeweza kushughulikia matakwa yao kwa ukamilifu kwa madai ya ukosefu wa pesa za kuendesha shughuli za chuo hicho.
The court says implement the CBA. The CRC, Salaries Remuneration Commission, says do it like this. At Moi University we are saying we have no money. And if you have no money, you say can't pay, won't pay, because there's no money, because they're not getting it from the exchequer.
I want to assure Kenyans and everybody else that the last salaries we paid was last month. Was last month. So we are no delay in terms of paying salaries. The only thing that we are trying to sort out are the issues of the pension scheme, the issues of how to manage, and we have plans already, like for example the pension scheme, the council has just approved a plan.
And as a council of Moi University, we are going to engage the ministry and all the stakeholders and tell them, honestly, you cannot continue charging 16,000 shillings per year for a student. And you want to do medicine, you want to do law, you want to do these programs.